USIINGIE KWENYE NDOA NA MTU MWENYE TABIA HIZI 5. Kipindi cha maradhi atakukimbia na hautokuja umuone tena. Ni muhimu sana kujua kwamba kuna tabia ambazo mwanamke au mwanaume akiwa nazo ni muhimu sana kabisa usiweze kuingia naye katika ndoa, kwa maana kipindi cha maradhi, yaani mfano wewe mwanamke au wewe mwanaume, endapo kama utaumwa maradhi ambayo yapo serious, lazima huyo mkeo au huyo mumeo hawezi kukimbia kutokana na hizi tabia ambazo alikuwa nazo. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kuna tabia tano ambazo mwanamke au mwanaume akiwa nazo ni tabia ambazo zinadhihirisha kwamba siku ambayo utaumwa maradhi ambayo ni ya serious, lazima mwenza wako hawezi kukimbia. Lakini hapa nitachukua nafasi kuweza kumheshimisha Mama Samueli, kwa maana Mama Samueli ni mojawapo ya wanawake ambao au ni mojawapo ya binadamu ambao waliingia katika ndoa na wakaaminisha kwamba ndoa ni sehemu ya kuvumilia matatizo yanapotokea. Kwa maana Mama Samueli aliweza kumuuguza mume wake pamoja na mke wake hadi tamati, yani mpaka baada ya kifo cha mume wake na mtoto wake. Kwa hiyo ni wanawake wachache ambao wanaweza kuvumilia pale mumeo au waume zao wanapoumwa. Kwa hiyo Mama Samueli ni mojawapo ya mama ambao wanaweza kuwaheshimu mpaka kesho, kwa sababu ni mama ambaye alionyesha kwamba aliingia katika ndoa kwa sababu alidhamiria kuingia katika ndoa. Kwa hiyo wapo pia wanaume ambao wanapambania wake zao mpaka tamati, aidha apone au aidha afe. Lakini ni wanaume ambao watakuwa hawana hizi tabia ambazo nitaweza kuzitaja. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba epuka kuingia kwenye ndoa na wanaume au na mwanamke ambaye hana tabia hizi tano, kwa maana kipindi cha maradhi lazima akukimbie. Tabia ya kwanza, mwanamke ambaye anaamini pesa ndio upendo kutoka kwa mwanaume. Ni muhimu sana kujua kwamba epuka kuwa mwanamke ambaye anaamini pesa ndio upendo kutoka kwa mwanaume, kwa maana wapo wanawake 99% kwa kizazi chetu wanaamini pesa ya mwanaume ndio upendo. Kwa hiyo epuka kuwa mwanamke ambaye anaamini pesa ndio upendo, kwa maana siku ambayo utaumwa ina maana hautakuwa na pesa, kwa hiyo lazima akukimbie. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba epuka kuoa mwanamke ambaye anaamini pesa ndio upendo kutoka kwa mwanaume. Na pia tabia nyingine, epuka kuolewa na mwanaume ambaye anaamini kulelewa na wanawake ndio maisha yake, yaani mwenye tabia kulelewa na wanawake. Ni muhimu sana kujua kwamba mwanaume yoyote ambaye anaamini maisha ya kulelewa na wanawake ndio maisha sahihi, fahamu kwamba ni tabia ambayo inadhihirisha kwamba endapo kama utaolewa naye huyo mwanaume, siku ambayo utaumwa ugonjwa, yaani ugonjwa ambao ni hatari, sisemi kuumwa kichwa ghafla, yani kichwa cha kawaida, tumbo la kawaida, hapana. Nazungumzia ugonjwa ambao unaweza ukatumia miezi 2 au mitatu na pesa zako zitumike nyingi, hali ambayo huyo mwanaume kama ana hiyo tabia umeolewa naye, fahamu kabisa lazima akukimbie. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo. Na pia mwanaume au mwanamke mwenye tabia ya kuishi katika uongo, ni muhimu sana kujua kwamba epuka kuolewa au epuka kuoa mwanamke ambaye anaishi katika maisha yake ya uongo, yaani kila kitu ni mwongo mwongo. Fahamu kabisa kwamba huyu mwanamke au huyu mwanaume ni mojawapo ya watu ambao siku ambao utaumwa serious hawezi kudumu na wewe katika hiyo ndoa, kwa maana kwa kawaida mtu mwongo huwa ni malaya. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba endapo kama utakubali kuingia katika ndoa hedha na mwanamke au hedha na mwanaume ambaye anaishi katika uongo, tegemea kwamba siku ambayo utapata maradhi ambayo ni ya serious kabisa, tegemea kwamba lazima uweze kuachwa na mkeo au uweze kuachwa na mumeo. Na pia tabia nyingine, epuka kuolewa au kuoa mwanamke ambaye ana tabia ya kuamini starehe ndio jambo la msingi katika maisha yake yote. Yaani yeye starehe, kwenda klabu, kwenda kujirusha ndio maisha yake. Huyu ni mwanamke au huyu ni mwanaume ambaye siku ambayo utaumwa serious hawezi kukuhudumia, kwa maana yeye starehe ndio yani yeye ndicho anachoamini katika maisha yake. Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kuacha mambo ya starehe yake eti aweze kukuhudumia. Kwa hiyo epuka Kuoa mwanamke au mwanaume ambaye anaamini katika swala la starehe. Kwa hiyo epuka sana, kwa maana utateseka katika hiyo ndoa baada ya kuumwa. Na pia tabia nyingine, mwanamke ambaye au mwanamke au mwanaume ambaye hajali hata anapomuumiza mtu katika jambo lolote. Anaweza kawa amemdhulumu mtu asiumie, yani asijali wala asiombe msamaha, hajalishi mwanaume, hajalishi mwanamke. Mtu kama huyu, siku ambayo utaumwa katika ndoa hawezi kukujali, hawezi kabisa kukujali. Kwa hiyo hutakiwi kuwa mtu ambaye au hutakiwi kuolewa na mtu ambaye hana utu ndani yake, kwa sababu siku ambayo utaumwa utateseka katika hiyo ndoa, na pia inaweza ikapelekea ukafa mapema kwa sababu haupati zile huduma kutoka kwa mwenza wako. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo. Kwa hiyo hizi ndizo aina tano ya tabia ambazo hautakiwi kuingia naye katika ndoa kama mtu atakuwa na hizi tabia tano, kwa maana siku ambayo utaumwa serious, fahamu kabisa kwamba hakutakuwa na upendo wowote katika hiyo ndoa. Na pia kama unahitaji ushauri, video za kufanya faragha, kitabu ambacho kitakusaidia wakati wa kufanya faragha au kumpata mtu sahihi wa kuingia naye katika mahusiano au ndoa, chai, kilainishi, ni cheki WhatsApp kwenye namba 0713728736. Kitabu hiki hakikisha unakipata, kitakusaidia sana kuingia katika mahusiano sahihi au ndoa sahihi. Ni cheki WhatsApp kama uko nje ya Tanzania, anza na jumlisha 255 713 7287 36, na kama unahitaji ushauri ni cheki WhatsApp kwenda hiyo namba ambayo nimeweza kuitaja. Asante.